Feedback.
Buiii ananieleza jana mitaa ya Kigamboni alipokuwa akirejea kutoka mazoezini alipokea simu yenye namba za usajili kutoka Kenya. Na hii inamkumbusha wakati fulani alipokuwa baharia, Buiii alikutana na binti mmoja akiwa maeneo yenye mandhari nzuri kama Bella Vista Park. Kama upafahamu Bella Vista Park, unaweza ukaingia kwenye Instagram page ukaandika Bella Vista Park, iko Bahari Beach, sehemu ambapo kuna chakula kizuri, kuna vinywaji vizuri, alafu isitoshe kila kitu ambacho utapata pale Bella Vista Park unapata fresh. Juzi nilikwenda kula pale walikuku, kwa bahati mbaya hawakutenganisha bakuli, mimi nilitaka sehemu moja. So yule kuku kwa sababu alikuwa fresh sana, wakati ameona wali ule mchele akaanza kuula, kwa hiyo kuku akafufuka. Kwa hiyo Bella Vista Park ni sehemu ambayo Buiii alinieleza kwa kule Kenya ilikuwa ni mandhari nzuri. Sasa Buiii ananiambia hiyo sehemu kama Bella Vista Park wanauza pia vinywaji ambavyo ni vilevi, ambapo ndipo alikutana na huyu binti ambaye alikuwa ni abiria wake mkubwa, kwa sababu Buiii wakati amekuwa baharia, alipofika Kenya alianza kufanya kazi ya taxi mtandao. Sababu ananieleza huyu binti alimkuta katika wakati ambao amekunywa pombe au kilevi kilichopita kiasi, na alipomchukua yule binti alimwambia, tafadhali twende sehemu yoyote ya kuhifadhia wageni, maana leo nina stress sana, nikirudi nyumbani mawili, aidha nimuue mme wangu ama kama sivyo mkumua mme wangu, basi naweza nikajiua mimi. Buiii alisema ni maneno mazito sana na yakumbuka, na alienda naye nyumbani kwake. Buiii anasema hakuweza kulila tunda kwa sababu ya stress ambazo yule mwanamke alimueleza. Yule binti alimueleza kuwa mama yake mzazi amekuwa akimshinikiza sana yule binti amwekee sumu mume wake wa ndoa, kwani mume wake wa ndoa akakaa naye miaka takribani 9 na hana kazi. Yule mwanamke ndio ameajiriwa na ana kazi na ndio analisha familia, anasomesha watoto. Kwa hiyo familia inaona kama ni mzigo ambao mwanamke anaingia. Buiii alimuuliza maswali mawili yule binti kuwa wewe binafsi unamuona huyu kama mzigo, na yule mwanamke alisema hapana. Yule mwanamke alisema mama yake amefika mbali, kwani licha ya kumpeleka kwa waganga amempatia sumu ya panya ili amwekee mume wake. Buiii alitafakari sana na ananieleza kwamba hata hamu ya kutembea na yule binti ilimkata, hivyo hakuweza kula tunda. Si kwamba alikuwa hamridhishi wala hamtamanishi, ila ni kwa sababu ya yale ambayo alikuwa amemfika. Buiii anasema to fast forward the story ni kwamba yule binti alivyoondoka na ile sumu alimuonyesha, Buiii anamwambia alimshauri asimuue mmewe, na baada ya pale walifanya dua ya kumwombea mmewe apate kazi. Baada ya wiki 3-4 kweli Buiii alimuona yule binti akiwa anaendelea kukodi taksi mtandao yake, na Mungu akajalia maisha yakaendelea yule binti na mmewe. Binti alitafakari sana Buiii ni mtu aina gani, kwa sababu hakutaka kula tunda. Baada ya miaka 6 yule jamaa akaja kupata kazi, kwa sababu alikuwa ni PhD holder, yani ana stashahada ya PhD. Buiii anaeleza kuwa sasa hivi tunavyozungumza, yule jamaa, nchi sitaitaja, ni katibu wa balozi wa nchi hiyo na wanaelekea kwenye uchaguzi, kwa hivyo anaweza kwenda kuwa mtu mkubwa sana kwenye hiyo serikali. Hivi tunavyozungumza, Buiii anasema jana alipigiwa simu na huyo binti. Huyo binti alikuwa anataka kwenda kwa Buiii Kigamboni akatimize azma ya kulipa fadhila, kwa sababu baada ya Buiii kumshauri vile, yule kijana alienda kupata kazi na yule binti alifukuzwa kazi kazini kwake. Baada ya kufukuzwa kazi, yule kijana alimjengea mama yake, alisomesha ndugu zake, aliweza kusaidia familia yake na maisha yao yalibadilika kabisa. Na sasa hivi yule binti amefungua shule ambayo ndo ndoto yake ya miaka mingi. Sasa Buiii anasema wakati anapiga story na yule binti, yule binti sasa hivi ni mama na amempigia Buiii kumuuliza kama yuko Tanzania ni sehemu gani, kwa sababu alikuwa anataka kuja kulipa fadhila za miaka ile. Anasema waini yenyewe ikichacha au ikikaa sana ndo inazidi kukolea. Mimi nikasema sitaki dhambi, labda nije kushirikisha wafumitaki, wafuasi wa mitandao ya kijamii. Mshauri Buiii kwenye comment hapo chini. Ingelikuwa wewe na ushamwelekeza yule binti wa kipindi hicho ambaye sasa hivi ni pisi kali na ni mshangazi ambaye ana fedha na kila kitu, wewe akija nyumbani kwako ungetaka fadhila zilipwe ama ndio ungesema shamba la Bwana Heri, mifugo ya Bwana Heri imekula mazao ya Bwana Heri, kwa hiyo yote heri? Andika comment hapo chini, alafu Buiii atasoma, na mastori ya Buiii yanapatikana hapa hapa kwenye feedback.
Mastori ya Buiii na PG Kweka hapa kwenye Feedback.